Dunia inaweza ikawa ina vitu vingi vya kuvitazama katika usiku huu, usiku wa records. Franz Beckenbauer, Mario Zagallo na Didier Deschamps ndio wanadamu pekee ambao wamecheza mpira wakitwaa ndoo ya dunia, baadaye wakaja wakiitwaa wakiwa makocha, wakiwa na timu ya Ujerumani, Brazil kwa Mario Zagallo, lakini bila kumsahau Didier Deschamps. Katika usiku wa ndoto na matarajio, macho ya watu wengi yanatazama kuona ni nini ambacho Ufaransa watakifanya katika mwendelezo wa kile walichokifanya 2018 ama La Albiceleste le Argentina, timu ya taifa ya Argentina ambayo mara ya mwisho mwaka 1986 ikiwa na Diego Armando Maradona ndio ilifanya shughuli iliyotukuka kabisa ambayo haijawahi kusahaulika kwenye historia. Vitabu vya historia vinatuambia kwamba mechi zilizopigwa mara tatu Argentina wamefika fainali wakalikosa taji, lakini Ufaransa hawajawa na mchezo mkubwa ukiachana na Uruguay ambao wamefika mara mbili na kuchukua mara mbili. Ufaransa ni miongoni mwa mataifa mengine ambayo yamekuwa na wakati mzuri kiasi kwenye fainali hizi. Mimi ni Nazareth Upete, mabibi na mabwana, the match on a trend, World Cup of 2022 Qatar is here to watch. Everyone must know it's a game of records. Hizi ni mechi za kisasi na show hizi mara nyingi Waarabu husema ni alaintikam, kwa maana ya kisasi juu ya kisasi lazima kitokee hapa.
Na huyo ni Nazareth Upete, mmoja kati ya watu ambao katika fainali za kombe la dunia wamefanya kitu kikubwa sana. Wengi hawakutegemea wakati jambo la kombe la dunia likifanyika, mwamba huyu alisikika kwenye kituo cha TBC ambapo walikuwa wanatangaza mpira kutoka pale Qatar. Lakini kikubwa zaidi ni kuzungumza naye kuhusiana na jinsi ambavyo ameweza kufikia hapo. Tuna mengi ya kuweza kuzungumza. Mambo vipi mzee?
Alhamdulillah.
Kazi yako ni njema sana.
Alhamdulillah, nashukuru.
Kazi yako ni ile imewafikia watu na watu umewashangaza.
Alhamdulillah kwa sababu sio kazi yangu peke yangu, ni swala la teamwork, kwa maana ya watu wengi ambao tupo TBC tunashirikiana. Mimi naweza nikawa na kitu, Chacha Maginga kanipa, Jose John kanipa, Oscar Urasa kanipa, lakini pia kutoka kwa management nzima wamekuwa bega kwa bega na sisi. Kuna watu wengine ambao wapo behind the scene hawaonekani, lakini unakuta mtu yupo kwenye masoko sijui kwenye nini, anahakikisha unapata kinachostahili. Kuna dada zangu kama kina Judith ndio mtu, kuna Clement Sira ndio watu ambao wamekuwa wakirekodi zile clips ambazo wanaziachia pia. Kuna Haikal Mushi, lakini pia kuna watu wengine ambao wapo kwa kina dada Pau, kina nane, kina nane. Wapo watu wengi sana ambao ni behind the scene hawaonekani, lakini ni kazi ya watu wote alhamdulillah.
Hebu tupe historia yako kidogo, yani ulianzia wapi mpaka hapa ambapo umefikia sasa hivi? Kuna changamoto nyingi kama vijana mpaka kufikia hivyo, kuaminika na vitu kama hivyo.
Asikwambie mtu, ni kazi ngumu kiasi kuaminika kama kijana, na haijaja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wanaoshindwa kutuamini wana sababu ambazo zinakushawishi kwa nini wasituamini. Mimi unaweza ukaona nimeaminiwa hapa, lakini bado watu wana mashaka, itakuwaje? Ataweza kumaintain ama ndo itakuwa ule ule wimbo wa vijana kuharibika baada ya kuaminiwa? Kwa hiyo wana sababu nyingi ambazo zinatuaminisha kwamba wana sababu ya kutokutuamini, lakini nafikiri pia wana sababu za kutuamini kwa sababu wherever unamwamini mtu ni lazima umpe guide. Na ni ukweli usiopingika kwamba vijana wengi tumekuwa watu wa kufanya kazi kwa usimamizi mkubwa, kitu ambacho si sahihi. Ni muhimu mtu kajisimamia mwenyewe ukatambua ni nini ambacho unataka kuachieve. Mimi ninachoamini kwamba mtu ukitambua unataka nini ni rahisi sana kufanikiwa. Adolf Hitler katika moja kati ya vitabu vyake anasema kwamba kubweteka ama kulewa sifa ni matokeo ya mtu kupata mafanikio kwa bahati mbaya, kwa ajali.
Yaani ukipata kwa ajali maana yako unabweteka.
Yes, lakini kwa mtu ambaye ni serious hunter wa kile anachokitafuta, ni muindaji makini wa kile anachokitafuta, aweza akakubali kulewa, kwa sababu kupongezwa, kusifiwa haitakuwa mara ya kwanza wala haitakuwa mara ya mwisho. Lakini pia kukosolewa haitakuwa mara ya kwanza wala haitakuwa mara ya mwisho. Kusemwa vibaya haitakuwa mara ya kwanza wala mara ya mwisho. So it's just a mental setup. Ubongo wako unaamini nini? Kama unaamini kwenye mentality ya kufanya kazi, hauwezi ukabweteka. Lakini kama huamini hivyo, it's okay, utabweteka.
Bwana Nazareth Upete, hebu tuambie, Kwanza umesoma wapi na wewe ni mwenyeji wapi?
Mie ni mzaliwa wa eneo linaitwa Chimala mkoani Mbeya, lakini kwa kabila mie ni Mkinga wa Makete, lakini kwetu kabisa ni Njombe na Zanzibar na Iringa. Kwa nini nimezitaja hizo sehemu tatu? Ni kwa sababu mazalia makubwa ya baba yangu ni upande wa Njombe, eneo moja linaitwa Ikingula, lakini upande wa mama ni Iringa ambapo ndo nimekuwa kwa sehemu kubwa pamoja na Zanzibar. Zanzibar mimi nimekuwa kwa sababu ya upambanaji wa riziki, kupambania huku na kule kwa mzee, lakini pia maisha tu ya kawaida yalinifanya nikajikuta naishi sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kukua Zanzibar, kukua Iringa kumepelekea mseto huu ambao mimi yani ndio ule muungano wenyewe wa Tanganyika na Zanzibar. Mimi naweza nikajirify hivyo.
Wewe ndio umeunganisha Tanganyika Zanzibar sasa.
Yaani siwezi kusema hivyo, lakini ukizungumza dhana ya muungano mimi naweza nikaielewa vizuri kwa sababu nimekaa kote kwa ukubwa na ninaishi kote na feed kote. Kwa mie ukisema ni Mzanzibari sawa, ukisema ni Mbara sawa, ukisema ni Mtanzania ni vizuri zaidi. Yeah. Lakini nimesoma primary nilisoma shule moja inaitwa Uhambila, ipo mkoani Iringa, wilaya ya Mufindi. Na wakati fulani pia nilishawahi kuondoka na kwenda kusoma Zanzibar Dole. Lakini pia sekondari nimesoma kidogo shule moja inaitwa Pugu, ipo hapa pembeni hapo. Lakini pia nimesoma kwa ukubwa shule ya Igombavanu sekondari ambayo nayo ipo Mufindi mkoani Iringa. Lakini pia advance nikaenda nikasoma Malangali Boys Iringa. Chuo nikaenda nikasoma South Mwanza. Lakini starting point yangu kwenye media, kama najibu swali lako, pia nilianzia mkoani Iringa. Nilianzia redio moja inaitwa Ibona FM, redio maarufu zaidi kwa ukanda ule, mwaka 2018 mwezi wa 5. Nilivyomaliza form 6 nikaenda kuomba. Nilithubutu tu kwenda kuomba, japo ilikuwa ni media kubwa, lakini nikaenda kuomba hivyo hivyo. Nashukuru uongozi wa dawati la michezo pale chini ya Frank Vegula ambaye alikuwa ndo mkuu wa dawati, walinipokea. Though sikufanya kwa mafanikio makubwa ama kwa muda mrefu sana, lakini kitendo cha kuaminiwa na kwenda on air kilikuwa ni kitu kikubwa. Nikaenda chuo, nilipofika chuo nikaingia redio ya chuo ambayo ni Radio South FM Stereo. Nikakutana na watu wengi walio bora walionifundisha, akiwemo mwalimu wangu Doto Bulendo na walimu wote kina Nuru, Mr. Nuru, Madam Rosaula na wengine wote kina Katubayemo, ni wengi sana, siwezi kuwataja wote. Nikapita pia Jembe FM Mwanza pale pale, media ambayo pia kwa sehemu kubwa naweza nikasema ilinifanya kuwa mchambuzi. Wakati nipo pale nilianza kuomba kujitolea kuchambua kwenye mechi za TBC wanazotangazia mkoani Mwanza. Na mtu wa kwanza kunipeleka on air alikuwa ni Oscar Urasa ambaye ni mkuu wangu wa dawati hivi sasa. Jesse John pia aliniona, lakini kubwa zaidi ni mkuu wa dawati Enoch Bwigane. Bwigane ndo naweza nikamtaja kama pioneer wa kila kitu, ndo naweza nikamtaja kama dereva wa kila kitu kwa hiki ambacho mimi ninacho na kilichotokea, kwa sababu katika wakati ambao yeye amekuwa mkuu wa dawati ni mtu mkubwa Enoch Bwigane.
Ndio ambaye alikuamini.
Yes, lakini pia mimi nimeanza kumsikia tangu kitambo nipo shule. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba ni mtu mkubwa ambaye siwezi kuchangamana naye kirahisi. Lakini kitendo cha mimi yeye kuniamini from nowhere ni kitu ambacho siwezi kuja kisahau, kwa sababu duniani wanasema riziki unapewa kupitia watu. Mwenyezi Mungu anakupa riziki, ila unapewa kupitia watu na njia unaonyeshwa kupitia watu. Enoch Bwigane yeye mimi alinipigia simu siku moja usiku nikiwa chuo. Yani sijawahi kuongea naye, sijawahi kutafuta hata namba yake, sijawahi kumsalimia. Kanipigia tu simu saa 5 usiku. Halo? Nikamwambia naam. Naongea na Upete? Nikasema naam. Mimi naitwa Enoch Bwigane kutoka TBC. Pamoja na kwamba nilikuwa na volunteer TBC, lakini nasema how possible? Saa 6 usiku Enoch Bwigane. How? Yaani inawezekanaje? Nikaona mieyusha. Nikamwambia bwana usichezee majina ya watu. Enoch Bwigane mimi hawezi.
Ukajua sio yeye.
Nikamwambia Enoch Bwigane mimi hawezi kunitafuta sasa hivi.
Kwa hiyo usichezee majina ya watu, acha huo mchezo. Alafu kaendelea kunisumbua nitakublock.
Kumbe ni mwenyewe.
Akacheka. Mdogo wangu vipi? Nikamwambia acha bwana. Nikakata simu. Na unajua
Hiyo siku ulikuwa na stress sana, ilikuwaje?
Amna, ni kawaida. Mimi sio mtumiaji.
Ulijua tu hawezi kukupigia simu.
Yes, yani ilikuwa ni kitu cha kufikirika. Lakini pia mimi sio mtumiaji mzuri sana wa simu. Kwa hiyo kwa sababu yani huwa najua kwamba ndio maana mimi simu yangu hata nikupa sasa hivi. Unaweza ukakaa nayo ikapigwa tu muda fulani nikamwambia mama huyo. Ikapigwa muda fulani nikamwambia brother huyo. Yaani najua kwamba huu muda atapiga nani, atapiga nani. Kwa hiyo ikija namba yoyote ngeni tactical, yani inakuwa ni kitu cha tofauti, lakini alhamdulillah kwa sababu the way ambavyo ilikuwa inatokea ni kwamba nilikuwa naona kwamba kuna kitu ambacho naweza nikakitengeneza.
Unastuka yani.